Kwa kumheshimu Mungu tusimame tuweze kukabidhi tukio zima mikononi mwa Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, tunalibariki jina lako Jehova, tunalitukuza na kuliinua Mfalme. Tunakupa nguvu, umetufariji, umetushika Bwana. Tumeona jinsi ambavyo Mungu umetukumbatia, tumeona jinsi ambavyo Mungu umekuwa pamoja na sisi, umeweza kutushika kama ndugu, kama marafiki na kama watu ambao walikuwa wanafahamiana naye. Asante kwa ajili ya maisha ya kijana wetu ambaye Bwana ulikuwa naye hapa alipokuwa duniani na imekupendeza aje kwako tena. Ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko zima hili Bwana. Ninajua kila mmoja kwa namna moja au nyingine kuna namna ambavyo ameguswa. Hivyo Mungu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ninaomba faraja yako ikaweze kumshika kila mmoja. Kila mmoja akakutane na mguso wako Bwana. Kila mmoja akakutane na mkono wako Bwana. Ukatufariji tena Bwana, ukatutie nguvu Mfalme. Tukaamini ya kwamba haya ni mapenzi yako na kuondoka amekuja kwako na sisi siku moja tutarudi kwako. Hivyo niko tena mahali hapa mbele zako Bwana, ninakabidhi ratiba nzima mikononi mwako. Ninakusihi Mungu ketie mahali pa juu, ya kwamba mahali hapa tukaione amani yako, tutakapokwenda makaburini tukaendelee kukuona wewe, na tutakaporudi nyumbani tena na kuendelea na majukumu yetu yote tukaendelee kuona Bwana unatufariji. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninakabidhi yote mikononi mwako. Amen.
Asante. God is our first one. Ndiyo yeye ambaye anatuleta, lakini pia ndiye yeye ambaye anatutoa. Safari ya mpendwa wetu Fredy imefikia ukingoni hapa duniani na Mwenyezi Mungu amefanya kazi yake, amechukua kilicho chake. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Nyumba ya jirani yako wewe komboa,
Tuchukue nafasi zetu.
nafsi yako mwenyewe. Njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo. Ukomboe nafsi yako wewe. Njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo. Ukomboe nafsi yako wewe. Njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo.
Cheza.
Njoo kwa Yesu, njoo. Ukomboe nafsi yako wewe. Njoo kwa Yesu, njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo.
Waandishi habari tukae pembeni kidogo.
Njoo kwa Yesu, ukomboe nafsi yako Njoo kwa Yesu, njoo.
Tusikae mbele ya mwili. Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo. Njoo kwa Yesu, njoo. Ukomboe nafsi yako leo. Njoo kwa Yesu.
Demafiki, naomba msogee kwa stage. Tunaanza na Mungu.
Yeye asulubiwe, kama ni Bwana ajiokoe mwenyewe. Kwa upendo na huruma juu yetu sisi akasema, wasamehe hawajui walitendalo. Hata mwisho wenyewe wakakiri kwa vinywa vyao wenyewe, kweli huyu alikuwa ni Bwana. Asijua Bwana atashuka pale Galilaya, siku hiyo hakuna atakayezuia. Itakuwa siku ya vilio vingi sana, hakuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi, maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena, heri mauti kuliko siku Ya mwisho. Komboa nafsi yako.
Njoo kwa Yesu ikomboe nafsi yako mwenyewe, ndio ujumbe ambao umeweza kumkaribisha mpendwa wetu hapa akiwa amelala kwenye jeneza lake. Wapendwa, pole. Mpendwa wetu Fredy yuko hapa pamoja nasi, lakini yeye amelala. Tunapokwenda kuanza tukio hili moja kwa moja, tuna kila sababu ya kukabidhi jambo hili kwa Mungu Baba mwenye enzi. Nilikuwa naomba mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa, mchungaji asogee hapa ili tuweze kuanza rasmi kwa maombi na ratiba nyingine zikapate kuendelea kwa haraka kidogo, ili tuweze kuwahi ratiba hii ya kumpumzisha mpendwa wetu kwenye nyumba ya milele. Asante sana Thomas. Karibu mtumishi wa Mungu aliandaliwa.
Kuaga basi kisha natafuta namna yote ile.